Scroll video.
We.
Itabidi sasa utaanza kusoma na hiyo alafu repeat.
So utafanyaje?
Ni light gani imepotea?
Na mtazamaji, kuna uwezekano mkubwa wa maandamano dhidi ya serikali kurejelewa nchini. Haya ni kwa mujibu wa kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye ametangaza kuwa atatangaza tarehe mpya ya maandamano hayo hivi karibuni. Nimekuandalia taarifa hii na nyinginezo kwenye Dira ya Hope TV na kusihi tuandamane hadi tamati. Mie ni Alice Diana. Na tukianza moja kwa moja ni kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ametangaza kuwa muungano huo utarejelea maandamano dhidi ya serikali siku za hivi karibuni. Odinga ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mkutano wa Baraza la Umma uliofanyika katika ukumbi wa Ufungamano hapa jijini Nairobi, alisema ingawa muungano huo unaunga mkono mazungumzo ya pande mbili, utafanya maandamano mazungumzo yakiendelea, baada ya waliohudhuria mkutano huo kusisitiza kuwa maandamano yaendelee. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa NARC Kenya Martha Karua walisema wako tayari kuendelea na maandamano hayo, huku Karua akisisitiza kuwa seva za IEBC zifunguliwe ili kubaini ni nani alishinda uchaguzi wa urais Agosti 9 mwaka 2022. Raila alikuwa amesitisha maandamano mwanzoni mwa mwezi huu ili kutoa nafasi ya mazungumzo na upande wa serikali.
Wakenya hawezi kutishwa. Wakenya watasimama imara. Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni dawa ya moto ni. Kwa hivyo sisi tutaendelea, tutaendelea, sitaendelea. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani kisha namna hii tutatangaza, tutatangaza na mtaitika, mtaitika, mtaitika.
2022 in Kenya, the court failed to give justice. And the whistleblower let us know what was in the server. We are therefore saying, do not ask us whether the whistleblower is accurate. Do not ask us whether our information is accurate. The responsibility to keep records is not ours. It belongs to a body we pay called the IEBC. Open the servers and the truth will be known once and for all. If we do not open these servers, we shall be again sweeping the dirt under the carpet, and one day this nation will explode. We
Na mtazamaji, tukiendelea ni kuwa wanachama wa mrengo wa Azimio katika kamati ya mazungumzo ya maridhiano wameteua watu watatu kujiunga na timu hiyo ya wabunge saba. Walioteuliwa wanajumuisha Profesa Makau Mutua, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na wakili Paul Mwangi. Katika kikao na wanahabari, wabunge hao wakiongozwa na Otiende Amollo wamedai kuwa timu ya Kenya Kwanza inachelewesha mazungumzo hayo, huku wakitaka mbunge wa Jubilee Adan Keynan kuondolewa kutoka upande wa Kenya Kwanza katika kamati hiyo, wakisema kujumuishwa kwake kunalenga kuvuruga mchakato huo kwani alihamia UDA kutoka Azimio baada ya kuchaguliwa.
We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the 7 members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage.
As a further demonstration of our commitment, we hereby announce as follows. 1, we have prepared a draft framework of engagement to guide the process and await to engage on the same with our counterparts. 2, we have appointed the following as assisting counsel. First, Professor Makau Mutua, and second, Honorable Jeremiah Kioni. 3, we have appointed Advocate Paul Mwangi to act as Joint Secretary. Honorable Keynan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the four cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful, and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keynan so that we can move with speed.
Naam, na katika sekta ya elimu ni kuwa Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kujibu madai ya udanganyifu katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2022 miongoni mwa masuala mengine katika wizara yake. Uchunguzi unaoendelea kufanywa na wabunge kuhusu madai hayo unajiri baada ya Wakenya kutilia shaka matokeo ya mtihani huo, hasa baada ya shule nyingi kuonekana kupeleka wanafunzi wote vyuo vikuu. Grace Ahati ametuandalia taarifa hiyo.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kwa mara nyingine tena amekanusha madai ya udanganyifu katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2022. Haya yanajiri baada yake mnamo Januari akizungumza wakati akizindua zoezi la usambazaji wa vitabu vya gredi ya 7 kote nchini, kuyataja madai hayo kama propaganda na uvumi unaoenezwa na watu ambao hawana nia njema kwa mfumo wa elimu nchini. Akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu inayoongozwa na Julius Melly, Waziri Machogu amejibu maswali kuhusu madai hayo ya udanganyifu, akisema kuwa sio jambo la ajabu kwa shule zilizomulikwa na baadhi ya Wakenya kurekodi matokeo bora katika mtihani huo.
Where you think there are impossibilities, they can be possibilities. I took over school as chair some years back, and personally I was able to supervise and put out certain measures. If you saw the trend of that particular school, you will be able to say, yes, it can be done, because even I revised the entry grades. So unless you go to that particular specific school and say what kind of measures were put in place, you cannot be able to condemn and say, no, it cannot be done, because what I'm telling you, it is not a miracle, it is doable, it has been done, and the people who do it are like you and me, human beings.
Machogu ameangazia zaidi matokeo ya kaunti za Kisii na Nyamira ambazo zimewekwa kwenye mizani kwa sababu ya matokeo yao bora na kupuuzilia mbali ripoti kuwa kaunti hizo zilikuwa na idadi kubwa zaidi ya watahiniwa waliopata alama ya A katika mtihani huo. Kulingana naye, kaunti ya Siaya iliongoza katika eneo la Nyanza na alama za A 72 ikifuatiwa na Homa Bay na Migori 62, Kisumu 59 na Nyamira na alama za A 30.
I assure you that at the helm of that ministry, and I put things in place, although we came in the last minute, saying accountability will be at the personal level. We did introduce certain measures which I will be able to show you as we move forward, which I believe that what our students got was the real grades. And that information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is unfounded. The 2022 KCSE examination was credible, integrity was not compromised, as it will be proved.
Waziri huyo pia amezungumzia hali ya sasa ya shule za sekondari za JSS, akibainisha kuwa shule zote zimepokea shilingi 15,042 kwa kila mwanafunzi, hivyo basi hakuna mwanafunzi anayepaswa kulipa pesa za ziada. Kuhusu swala la ratiba ya malipo ya wanakandarasi walioshiriki katika ujenzi wa madarasa 10,000 ya CBC wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Machogu amesema kuwa watalipwa kufikia mwisho wa mwaka wa kifedha wa 2022 na 2023.
This government is committed and very determined to make sure that There are no pending bills, the contractors are paid, because that is the only way that we can be able to have the economy moving.
Kikao hicho kilihudhuriwa na washikadau katika Wizara ya Elimu, akiwemo Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang na Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC David Njengere, miongoni mwa maafisa wengine. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Naam, shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa Douglas Kiricho Kanja ndiye naibu inspekta jenerali mpya humu nchini. Kanja aliapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome katika mahakama ya upeo Alhamisi asubuhi ili kuchukua nafasi iliyowachwa wazi na Edward Njoroge Mbugua baada yake kustaafu mwezi uliopita. Kanja aliyekuwa kamanda wa kitengo cha GSU aliteuliwa na Rais William Ruto Jumatano jioni. Jaji Mkuu Martha Koome ameelezea matumaini kuwa naibu inspekta jenerali huyo mpya atatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
I, Douglas Kanja Kirocho, having been appointed member of the National Police Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution.
What we are doing now is to ensure that we have a system that links us with all the critical agents we work with. Tomorrow, we are launching the e-filing in Mombasa, and it is already interlinked with the ODPP. The next phase will be also to link the police.
Umetuahidi ya kwamba very soon vile polisi walikuwa nabeba occurrence book, the famous OB, tunaibeba tunapeleka kotini kama ushahidi. Umetuahidi in the very near future we shall be linked such that electronically that evidence can be presented before court. Therefore, huo uhusiano kati ya polisi na judiciary, sisi tunakuhakikishia utaendelea.
Tukiachana na hayo, viongozi wa kanisa kutoka ushirika wa misheni ya Kipentekoste ya Kiafrika wakiongozwa na katibu mkuu wao Eli Rob wamesema kanisa linataka kutekeleza jukumu muhimu katika utatuzi wa migogoro katika pembe ya Afrika. Kulingana na kiongozi au viongozi hao waliofanya mkutano na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, kukosekana kwa utulivu katika pembe ya Afrika kunahitaji uingiliaji kati ulioimarishwa ili amani endelevu ipatikane. Naye Rais Ruto alipongeza kanisa kwa juhudi zake za kuendeleza haki, kuunda sera za umma na kukuza utangamano barani Afrika, huku akiahidi serikali itaendelea kufanya kazi na viongozi wa kidini kwa ajili ya ustawi wa bara hili. Kwingineko ni kuwa walimu watatu waliokamatwa kwa madai ya kumjeruhi mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya upili ya Nyabisi ya kaunti ya Kisii wameachiliwa kwa dhamani ya shilingi 100,000 kila mmoja au pesa taslimu shilingi 20,000. Watuhumiwa hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Ogembo Paul Bewot Alhamisi, ambapo walikana mashtaka yote dhidi yao. Upande wa mashtaka ulikuwa umepinga kuachiliwa kwa watatu hao kwa dhamana kwa hofu kuwa huenda wakahitilafiana na ushahidi.
Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu.
But these allegations are not supported by any affidavit by the investigating officer. But the children's officer has a way of protecting the complainant. The school administration is also there. There are high chances also that the accused persons, if they are truly teachers, may be interdicted after this.
Tukiendelea ni kuwa Kenya inafanya maonyesho yake ya nyumbani ambayo yanatarajiwa kuendeshwa kwa siku 4. Tukio hilo lilianza Jumatano na linatarajiwa kumalizika Jumamosi wiki hii kwa maonyesho ya kitamaduni chini ya mada Muongo wa Ubora, Kukuza Maendeleo, Uwiano wa Kitaifa, Utambulisho na Fahari, ambayo inazungumzia utangamano wa kitaifa na maendeleo endelevu.
Alhamisi kulikuwa na maonyesho ya kitamaduni kutoka tamaduni mbalimbali nchini Kenya. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi alitangamana na waonyeshaji wa jamii za Samburu na Taveta na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Je, wafahamu tamaduni za jamii ya Wasamburu na Wataita? Alhamisi ya Aprili tarehe 14 mwaka 2023 jijini Nairobi, washikadau walikusanyika katika jumba la KICC kuangazia tamaduni tofauti kutoka kwa jamii tofauti nchini, hafla iliyopambwa na maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba. Mila na hadithi za jamii mbalimbali nchini Kenya ni baadhi ya hadithi zinazovutia zaidi duniani. Tamaduni nyingi kutoka baadhi ya makabila nchini bado zinakumbatiwa. Jamii ya Wasamburu ina uhusiano wa karibu na ile ya Wamasai ambao pia wanaishi Afrika Mashariki. Makabila haya yote mawili yanazungumza lugha inayofanana inayotokana na lugha ya Maa. Vazi la kitamaduni la jamii ya Samburu ni kitambaa chekundu kilichofungwa kama sketi ya ukanda mweupe. Hii imepambwa kwa pete nyingi za rangi za shanga, vikukuu na shanga. Kila kipande cha mavazi hayo kinachovaliwa kinawakilisha hadhi ya mvaaji.
I think our culture is still rich, eh? It's still virgin. The Samburus are very rigid on culture, and we don't do anything for drama. We just display whatever we have, the material facts, material artifacts, which are worn by both men and women, and also those ones are used for special occasions.
Kucheza densi ni sehemu muhimu ya utamaduni wa jamii ya Samburu. Uchezaji wao unafanana na ule wa Wamasai wenye wanaume wanaocheza kwa duara na kuruka juu. Na sasa ikawaje jamii ya Taita kutoka kaunti ya Taita Taveta? Taratibu nyingi za kitamaduni za Wataita bado zinakubaliwa hadi leo. Urithi wa utamaduni wa jamii ya Taita pamoja na kabila zaidi ya 44 nchini Kenya unaendelea kuvutia na kutia moyo. Jamii ya Taita hufurahia kujieleza kupitia muziki na densi. Wana aina nyingi za kuvutia na densi ya kitamaduni. Ngoma za kitamaduni huja pamoja na ufundi au ukarabati wa kitamaduni.
This is just few of expression as my artistic way na express Taita in art. Na mwenzangu pia na express in art, wana express in dance, wana express in dawa. So Taita general ni life.
Taveta vipaji vimezaliwa vingi. Kwa upande wa art vijana wamekosa tu support, wanaweza kufanya mambo makubwa na wakafika mbali. So huwa kuna Lake Shalla pale, huwa tunachonga hivi, tunavutia watalii kutoka sehemu mbalimbali.
Kutokana na maelezo hayo, Taita Taveta inajulikana kwa vivutio vya utalii kutoka jadi.
Taita kwa kweli kuna ngoma nyingi, kwa mfano kama ni mambo ya ngoma, kuna ngoma nyingi sana, lakini ile ambayo sasa imekuja kuwa yani ni ndio imebaki kwa vile vizazi vyote ni kama ni hii tu peke yake tuliyoko nayo hii ya Mwazindika.
The nature itself does not lie, so people should visit Taita.
Ujumbe ni kwamba tembea Kenya na hasa katika kaunti ya Taita Taveta ili uweze kujionea mandhari ya kuvutia pamoja na kujua historia kuu kuhusiana na vita vya kwanza duniani. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Dolly Mwirigi kwa taarifa hiyo. Tuvuke sasa hadi kaunti ya Bungoma ambapo gavana Kenneth Lusaka pamoja na wakuu wa shule za upili na washikadau katika sekta ya elimu kutoka kaunti hiyo wamekubaliana kuwa watapinga au watapiga msasa wanafunzi wanaostahili kunufaika na ufadhili wa elimu. Serikali ya kaunti ya Bungoma imekuwa ikipitia ugumu wa kulipa karo kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi iliyochukuliwa katika uongozi wa aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati bila bajeti. Wakizungumza katika shule ya wasichana ya Lugulu, wadau hao wa elimu walikashifu uteuzi na utekelezwaji duni wa kundi la tano la mpango huo ambao kwa sasa wako katika kidato cha pili, wakiomba utawala wa sasa wa kaunti kuhakikisha wanafunzi wanaostahili wanawekwa kwenye mpango huo.
We were here to discuss matters concerning scholarship and bursary, which has been a thorny issue in this county, given that the number of students who are put on scholarship were way beyond our budget, and therefore the schools have really struggled to keep the students in school. And I really want to thank the principals for operating under very difficult circumstances. Out of our discussion, we realized that the county government owes the schools around 150 million. This is being harmonized.
We are also going to try our level best to see how we can reduce the arrears. But to start with, I want to confirm to our parents that we have agreed that the students in Form 3 and 4 who are on scholarship and bursaries are not going to be interfered with, except those whose parents have voluntarily pulled out because they are able. We have also asked our principals to assist in identifying the needy students, because we realize that during the revetting, some students, deserving students who were inadvertently removed or were deliberately removed by those who are doing the vetting. So the principals have agreed, and members of KNUT and KUPPET, to assist in ensuring that we get only those who are deserving, who are bright but from vulnerable families, starting with orphans, those with single mothers, then those with both parents but are vulnerable. We have also agreed that we have 70 million has been approved, and this money is going to be released to the schools. There's going to be a balance between the Form 3s and Form 4s, then Form 2s who are the greatest number, and then also VCTs and the rest. And when the rest of the money comes, we shall continue reducing the arrears as has been given to us by our
Na katika safu ya biashara ni kuwa muungano wa wafanyabiashara KAM umetoa wito kwa serikali kuimarisha mfumo wa ikolojia wa biashara ndogo na za kati nchini. Akizungumza wakati wa kongamano la kwanza la uzalishaji biashara za kati lililoandaliwa na chama cha wazalishaji KAM, waziri katika Wizara ya Ushirika na Biashara Ndogo na za Kati Simon Chelugui amesema ingawa Kenya imeanzisha programu na mipango ya kusaidia biashara ndogo na za kati MSMEs kwa miaka mingi, uwezo huo bado haujatumiwa kikamilifu. Na sasa tuelekee viwanjani ambapo mkufunzi wa klabu ya mpira wa magongo ya Butali Warriors Zakaria Aura ndiye mshindi wa tuzo ya kocha bora mwezi Machi mwaka huu wa 2023. Hafla hiyo ya tuzo iliyofanyika Alhamisi jijini Nairobi iliandaliwa na kampuni ya StarTimes, Zakaria Aura akitunikiwa hundi ya shilingi 100,000 pamoja na runinga ya upana wa inchi 50.
First of all, in sports, if you don't have discipline, you will not perform. We had discipline, number one. Number two, I injected a few young players blending with the older guys. Yeah, I think we'll defend it, but I also want to work on our short corners. That has been a major undoing, but I'm going to work on them. Nowadays, if you get a short corner, it's a goal. That is one thing I really want to work on from today onwards. We've had challenges of the pitch. We have to share the pitch with everybody. That is a big challenge. And if I take this opportunity maybe to ask the media to help us, even talk to the government to help us put up a proper pitch.
We have only attacked coaches when they lose, and when they win, we don't talk about them. We talk about players. So it is a good thing that StarTimes is doing also to recognize that coaches are doing something.
Also proud to send the certificate and awards to this very perfect, successful coach.
Naam, ni hayo niliyokuandalia kwa leo mtazamaji. Utapata taarifa hizi na nyinginezo mida ya saa 3 na mwenzangu Tess Njenga. Hadi wakati mwingine, Mungu atakapotujalia, na kutakia usiku mwema. Mie ni Alice Diana.
Or sometimes I can use an audio Bible on my laptop where I have a screen reader which reads the verses. I think I can just say every verse is my favorite.
Kupika na kuchora vyote tunafunzwa, mipira kutengeneza na kucheza uwanjani.
Let's watch.